Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameachiliwa huru kwenye kesi ambayo anadaiwa kumpiga na kumjeruhi jamaa mmoja mtaa wa Buruburu. Sonko pamoja na wengine ambao hawakuwa kotini wanadaiwa kuwa tarehe 25 Mei mwaka 2019 walimjeruhi jamaa mmoja baada ya kumvamia kwenye shamba lenye utata mtaa wa Buruburu.
Aliyekuwa Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameachiwa huru na mahakama ya Kiambu kwa kesi inayohusiana na mashtaka ya shambulio. Inasemekana kuwa mnamo Mei 25, 2019 majira ya saa 8 mchana katika eneo la Buruburu Phase 4 kata ndogo ya Kamkunji kaunti ya Nairobi, Sonko aliondoka ofisini mwake jijini Nairobi akiwa gavana wa Nairobi wakati huo, akiambatana na vijana ambao chini ya matamko yake walisababisha makosa hayo.
By the various complainants, that is from complainant number 1 all the way to number 10. The application to have the matter withdrawn, reasons advanced, which has not been opposed. I allow the same as prayed. I also discharge the accused surety and the order that the security in court to be released back to him, and the matter is marked as closed.
Akizungumza na wanahabari, wakili anayewakilisha mawakili wa Mike Sonko, Ann Mwangi, amesema kuwa wamefurahia kuachiwa huru kwa mshtakiwa, huku akidokeza kuwa haki imetendeka ingawa kesi hiyo ilikuwa imechochewa na utawala wa awali.
We are very happy today because justice has been served. This was a very malicious case that was instigated by the previous administration, but we are happy that today justice has been served.
Kuachiwa huru inakujia mwezi mmoja tu baada ya mahakama ya kuzuia ufisadi Nairobi kumwachia huru katika kesi inayohusiana na madai ya utumizi mbaya wa fedha milioni 357 za serikali ya kaunti ya Nairobi. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Na baada